Siku zote wahenga wanasema kwamba ng'ombe wa maskini hazai, na kama akizaa basi huzaa dume. Ndivyo msemo huo ulipojidhihirisha kwa Veronica, kwani wakati Zabron anatoka jela, kwingineko Veronica naye alikuwa akimalizia hatua ya mwisho ya uhamisho wa kuhamia kikazi ndani ya Dar es Salaam. Hapo asijue kwamba tayari yule mtu aliyemtia hatiani kwa kumdanganya na penzi la uongo hayuko tena jela, yuko huru, ingawa haijafahamika wapi ataibukia, lakini pia haijajulikana ni staili gani atakayokuja nayo mtaani. Upande mwingine, taarifa ya kutoroka kwa mfungwa Zabron hatimaye ilimfikia mkuu wa gereza. Mkuu huyo alichanganyikiwa baada ya kupata taarifa hiyo. Aliwaita wasaidizi wake, kisha akawatangazia dau nono kwa yoyote atakayemkamata ama kufahamu wapi alipo mfungwa huyo. Na moja ya askari waliopewa dili hilo alikuwemo Afande Jimmy. Ili hali huku mtaani nako Zabron aliamua kujikita katika kazi ya kuzoa takataka, akiwa na dhumuni la kutafuta nauli ili arudi kijijini kwao akalipe kisasi kwa Veronica pia na Bruno. Zabron ilibidi ajikaze. Zabron ilimbidi ajichakaze sehemu mbalimbali za mwili wake, wakati huku akiwa na mavazi yaliyochanika chanika kila sehemu, kiasi kwamba ilikuwa vigumu kumtambua. Baada ya kuwa katika hali hiyo, alianza kazi yake ya kuzoa takataka, moyoni akiamini kwamba iwe isiwe lazima atakuwa anatafutwa. Kwa hiyo kazi hiyo aliamini pia itamfanya awe katika mazingira salama pasipo kusumbuliwa. Siku moja Zabron akiwa amechoka mchana, jua kali maeneo ya Kinondoni, kando ya barabara, alijilaza huku akitazama magari jinsi yanavyopishana kwa kasi na kusimama kusubiri taa ya kijani iwake. Akiwa hapo, mara ghafla mbele yake ikasimama gari ndogo. Gari hiyo iliegesha pembeni, kisha akateremka binti mrembo sana. Binti huyo alizipiga hatua mpaka mahali aliposimama mwanamke mmoja wa makamo, ambako wawili hao walisalimiana kwa kucheka. Walionekana ni watu ambao hawajaonana muda mrefu. Walifurahi sana. Wakati huo huo, Zabron pale alipokuwa kajilaza alinyanyuka taratibu baada ya kuona kama binti huyo amemfananisha. Hivyo alistuka sana. Aliamua kusimama ili ajiridhishe kama kweli yule ndiye anayemfahamu. Zabron alizidi kumsogelea yule binti ambaye kwa upande wake alikuwa amemfananisha, lakini kabla hajamkaribia binti yule aliamua kuzipiga hatua kurudi kwenye gari lake. Hivyo Zabron akawa hajafahamu vizuri, ila alistuka kusikia yule mama aliyekuwa akisalimiana na yule binti akisema, "Naona mambo sio mabaya Veronica, umerudi mjini sasa, utazidi kunenepa tu." Alisema hivyo mama huyo huku akicheka. Yule binti aliyetajwa kwa jina la Veronica aliposikia maneno hayo aligeuka, ila hakujibu. Alipogeuka alijibu akianza kwa kicheko, "Ndiyo maana yake Mama Lina." Kumbe wakati Veronica anamjibu mama huyo ambaye alimfahamu kwa jina la binti yake aitwaye Lina, Zabron akapata kumwona usoni baada ya hapo awali kuwa alikuwa amempa mgongo. "Ah, kumbe upo huku huku. Aha, sawa sawa sawa, popote ulipo nitakufata na nitakupata tu," alijisemea Zabron baada ya kugundua kuwa yule binti aliyekuwa akimfananisha ndiye Veronica mwenyewe. Tayari ile ahadi aliyoahidiwa Veronica pindi atakapomkamata Zabron ilitimia. Uhamisho ulikuwa umekamilika, na siku hiyo alikuwa yupo katika matembezi yake kabla hajaanza kazi. Kupitia dili lile la kumkamatisha Zabron alipata pesa nyingi mno. Alinunua gari yake, pia alinunua nyumba. Maisha ya Kamanda Veronica yalikuwa mazuri mno, kwani akaunti yake ya benki nayo ilisheheni pesa. Alikula na kuvaa atakavyo mwenyewe. Veronica alipanda gari kisha akaondoka zake, huku nyuma Zabron akibakia kumsindikiza kwa macho na mwishowe akatikisa kichwa, ishara ya kukubali jambo fulani, ili hali tabasamu bashasha nalo likitawala kichwani mwake mithili ya simba aliyemwona swala. Kitendo hicho cha Zabron kumkodolea macho Veronica mpaka anaondoka mahali hapo kilimshangaza Mama Lina. Mama yule aliyekuwa akiongea na Veronica kwa mashaka akamuuliza Zabron, "Ehe, kulikoni? Mbona unamtazama sana yule dada? Unamfahamu?" Zabron aliposikia sauti hiyo aligeuka akaacha kutazama kule barabarani, akamtazama Mama Lina aliyemsemesha. Alicheka kidogo kisha akajibu huku akiutikisa uso wake, "Ndiyo namfahamu, yule si Veronica?" "Ndiyo yeye, kwa sasa ni polisi. Amehamishwa sijui kutoka sehemu gani huko, ila kwa sasa yuko hapa hapa mjini," aliongea Mama Lina. Zabron aliposikia maneno hayo aliachia tabasamu bashasha kisha akajibu, "Ala, jambo zuri sana. Unajua yule binti nimesoma naye kuanzia shule ya msingi mpaka sekondari, lakini mwenzangu akaendelea, mimi nikaishia njiani. Yote ni changamoto ya maisha, na sasa nazoa takataka." Akacheka kidogo akakaa kimya. Ni kweli, ila siku zote soma upate kuelimika na sio kupata kazi. Kupata kazi ni tokeo, sio tegemezi. Wapo watu wamesoma sana lakini hawajapata kazi. Wala tusiende mbali. Mimi nina mwanangu anaitwa Lina. Mwanangu kasoma mpaka chuo kikuu, kamaliza, lakini hana kazi. Umeona sasa? Ndio maana mimi nimeamua kujiajiri, ila asikate tamaa. Acha nipambane na kazi yangu ya kuzoa takataka. Alivyomaliza kusema hayo, Zabron akaangua kicheko kwa mara nyingine tena, kisha akaondoka zake. Upande wa pili, ndani ya Sofia Hoteli, alionekana Karani akiwa ameketi meza moja na Mr. Rasi, ama waweza muita Bruno. Walikuwa wameketi huku mbele yao pakiwa na meza iliyosheheni vinywaji vya aina mbalimbali. Karani alikunywa bunda moja ya bia, akakohoa kidogo, kisha akasema, "Kijana, kwanza nashukuru sana kwa kutii ombi langu la kukubali kuketi mahali hapa mimi na wewe." "Ah, asante sana mzee, wala usijali, heshima yako," alijibu Mr. Rasi. Karani akaendelea kusema, "Nadhani bado hujafahamu fika nia na madhumuni yangu ya kukuita mahali hapa, lakini ukweli ni kwamba nimevutiwa sana na uwezo wako wa kupigana. Hivyo basi, kama hutojali, naomba uwe mmoja ya wapiganaji wangu ili upate pesa, na kila pambano ukishinda utapata kiasi cha shilingi milioni 2. Mr. Rasi au kijana Bruno anayesakwa na serikali kila mahali kama shilingi, aliona katu hilo dili hawezi kuliacha kizembe. Upesi alikubali. "Sawa, nipo tayari, ila kabla sijasaini mkataba nataka kujua vipi serikali inafahamu namna gani hii biashara," aliongea Mr. Rasi. Karani akaangua kicheko cha madaha kisha akajibu, "Kijana, shaka ondoa kabisa. Hii biashara ina pesa ndefu sana. Kwa maana hiyo basi tunashirikiana vema na baadhi ya viongozi wa nyanda za juu. Hawa ni warafi wa fedha. Chama chetu kila mwisho wa mwaka tunakutana na kuchangishana, kisha fedha tunawapa hawa walafi ambao nao kimya kimya wanatufanya tunazidi kuvuna pesa mjini." Karani akamaliza kwa kicheko. "Kwa hiyo ondoa off kabisa." "Okay, sawa, hakuna shida. Leta mkataba ni saini," aliongea Mr. Rasi. Haraka sana ililetwa kalamu na makaratasi yenye mikataba hiyo. Mr. Rasi akamwaga wino, wakati huo akiwa hajui kama adui yake kwa sasa yuko huru. Baada ya hilo zoezi kukamilika, Mr. Rasi aliambiwa aondoke nyumbani akajiandae kwa ajili ya kuhamia kwenye makazi mapya, huku akiahidiwa kununuliwa gari pindi atakaposhinda mpambano wa kwanza waliomwandalia. Nje ya hoteli hiyo alionekana Tina akiwa amemngojea Mr. Rasi. Tina na Mr. Rasi tayari Walikuwa katika mahusiano baridi, kwani tangu siku ile Mr. Rasi amsaidia kumpokonya mkoba yule kibaka aliyemwibia Tina, Tina akawa ametokea kumpenda Mr. Rasi. Na hata siku ya pili Tina alipomwona Mr. Rasi akipigana na wale vijana saba, moyo wake ukatokea kumpenda zaidi. Makala hii itaendelea.